Siasa za miungano zikiendelea kujidhihirisha kila uchao tayari kwa kivumbi cha siasa za Agosti 9, muungano wa One Kenya Alliance umetia mkataba wa maelewano wa kufanya kazi kwa pamoja miongoni mwa vyama tanzu Wiper, KANU, NARC Kenya na United Democratic Party kinachoongozwa na Cyrus Jirongo.
OKA principals have signed a deed of assignment. This is an affirmation of our commitment to standing firm together and focus on securing the lives of Kenyans. Additionally, we have finalized on the OKA Coalition Agreement, which details the nature and extent of our political engagement and cooperation as partners.
Viongozi hao wanasema muungano huo uko tayari kufanya mazungumzo na miungano iliyo na itikadi sawa na miungano hiyo, muungano wa Azimio la Umoja ukiwa muungano mmoja ambao unakisiwa kuwa kwenye mazungumzo na muungano wa OKA.
And that is why in our written statement we have said we are open to like-minded political formations. But the mode of engagement in that type of dialogue shall be open, inclusive, transparent, fully consultative. If indeed, because it is clear that there have been those approaches, we intend to involve the party organs.
Muungano huo hata hivyo umetupilia mbali uwezekano wao kuungana na muungano wa Kenya Kwanza, wakisema kwamba ni muungano ambao hauna maoni sawa na muungano huo wa One Kenya Alliance.
Kenya Kwanza? Has it been registered?
Hiyo ni ngumu.
Or you talk about Kenya Kwisha? Just for clarification. Yeah. Now they will be dealt with by the Buffalo Soldier.
Viongozi hao pia wanasema kuwa muungano huo haupanii kuwafungia vyama hivyo katika muungano huo, bali pia wanaalika vyama vingine kuunga mkono mrengo huo.
We must all agree that a coalition is not a jail where the doors are closed. The doors remain open for incoming partners, and everybody is free to exercise their freedom.
Absolutely.
But I think we are on solid ground. That is the message.
Muungano huo unatarajiwa kuwasilisha makubaliano yao katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa tarehe 28 mwezi huu.